Kwa jina naitwa Jonathan Mussa. Natokea Kateshi, Hanang. Kila mtu kapata majanga, lakini na mimi kama mwanajamii nimepata majanga ya asili. Majanga ya asili inayoongelea, nyumba niliyokuwa naishi imebomoka yote, vile vile vyeti vyangu na vitu vingine vya muhimu vyote hamna. Kwa hiyo hata sasa hivi mimi ni kijana, bado ni nguvu kazi ya serikali. Serikali inanitegemea na familia na jamii, lakini hivi ninavyoongea sina vyeti. Kwa hiyo sasa naenda kujistiri wapi? Sina sehemu maalum ya kwenda kukaa. Kwa hiyo serikali naomba waniangalie, na mama vile vile naomba aniangalie, kwa sababu vyeti vingeweza kunisaidia kupata chakula, lakini mpaka sasa hivi ninavyoongea sina chochote.
Ungetamani nini kifanyike labda kwa mtazamo wako, usaidiwe kwa namna gani?
Serikali wangeniangalia kwa sababu nina elimu, nimesoma, lakini sina vyeti vya kuweza kunisaidia kupata kazi.
Familia iko wapi kando na vyeti vyako?
Familia wapo, walibahatika kuwa hai, wapo.
Shukrani bosi.
Kwa majina naitwa Bariki Nelson Mbise, ni mkazi wa hapa Kateshi. Tumepata majanga na majanga tuliopata kweli ni majanga makubwa, na tumepoteza ndugu zetu wengi sana. Hii mvua ilianza tangia usiku, na hii mvua imekuja kuleta uharibifu mkubwa sana bro, kama wewe mwenyewe unavyoona. Na tunashukuru serikali kwa jitihada fulani hivyo wamezionyesha hapa na wametusaidia na wamewapatia watu hifadhi ambao wamekosa makazi. Na mpaka sasa hivi tunashukuru Mungu kwa hali inavyozidi kuendelea, na japokuwa kitu kinachotuuma roho ndugu zetu, jamani, tumepoteza ndugu zetu wengi. Kama sisi wengine ambao tulienda huko juu kwenda kuhangaika kuwatoa ndugu zetu kwenye matope, kwenye nyumba, kule familia zimepotea nyingi, na hiki ndio kitu ambacho kinatuuma mpaka sasa hivi. Na hili ni janga ambalo limetokea, hamna mtu yote aliyofanya akalileta, na tunashukuru wananchi wenzetu ndio wameonyesha jitihada kubwa sana za kutusaidia sisi wenyewe. Tumesaidiana sisi wenyewe kwa namna yoyote ile mpaka sasa hivi tulipofikia, na tunashukuru serikali na yenyewe imetuangalia vile inavyoweza, na tunashukuru Mungu bado tunaendelea, na hatujui ndugu zetu wengine labda wamenata huko kwenye matope, hatujui ndugu zetu wengine wako wapi. Maana kama mimi mamangu mkubwa ameenda mpaka hospitali kule juu kutafuta maiti ya ndugu, hamna. Unaona? Kwa hiyo tunashukuru hata hizi jitihada serikali na yenyewe inaendelea kutusaidia kutafuta ndugu wetu ambao wamekuwa huko kwenye matope, na pia ndugu zetu wengine upande wa Gendabi huko upande wa mlima tunasikia hata na wenyewe kwa wamepata maafa makubwa, japo hatujafanikiwa kufika hapo. Lakini bro, kiuhakika hii kitu ni mbaya.